Kwa majina ni Dorcas Gathere, nominated MCA by the UDA party. Wa Rigathi Gachagua niseme alipokuja kujiimpose, amejiimpose kama kingpin wa Mount Kenya, kwa sababu mimi kwa siasa mimi niko UDA, lakini mimi vile najua kwa Mount Kenya the real kingpin wa Mount Kenya ni Uhuru Kenyatta. Rigathi Gachagua asikuja kusema ati chama yake ya DCP ndio inafaa idominate, kwa sababu kuna PLP, kuna DP, na kuna freedom of the choice and democracy. Awache chama zote zikuje kwa meza, awache chama zote zi exercise hiyo right yake. Hiyo kukuja kutaka kudictate kila mtu, hiyo hatutakubali kama Wakikuyu. Kila mtu ako na right, Martha Karua ako na right, akina Muturi wako na right, sio DCP peke yake. Na sisi tunasema akikuja hapa yeye akuje kama chama chake, asikuje kutaka kutudictate. Sisi ni Wakikuyu na tuko na right ya kusema mahali tunataka kuwa. Tukitaka kuwa UDA, na sisi tunasema nikiwa hapa Nakuru, mimi niko kwa UDA, lakini ikifika mambo ya Mount Kenya, kingpin wangu ni Uhuru Muigai Kenyatta, na ule aliyeka Gachagua kingpin mimi sijui, na Kindiki na Mheshimiwa Kithure Kindiki mwenye aliyeka Gachagua mimi amejiimpose, na hiyo hatumtambui sisi, hatumtambui unless kama watu wa Nyeri huko na Kiratina, sijui kaitoka Kiratina huko, sisi hatujui. Hapa Rift Valley sisi tuko na kingpin wetu, lakini tuko nyuma ya William Samoei Ruto. Niseme tumekutana hapa leo kwa kaunti yetu ya Nakuru kusema hapa Nakuru sisi tunataka amani, kwa sababu hii kaunti ya Nakuru ni cosmopolitan. Tunaishi na kabila zote. Sisi hatutaki watu ambao wametoka huko kwa Kikuyu dominated counties wakuja watuletee kisirani hapa. Sisi tunataka kukaa na amani na kabila zingine ambao tumekuwa tukiishi nao kutoka kitambo, na tuseme sisi tuko nyuma ya William Samoei Ruto na UDA party. Na sasa tuseme kama wanataka kuona nani yako na nguvu, wakuje tukutane hapa mashinani. Hiyo kiti moja walipata hapo Ol Kalou, isiwadanganye. Sisi tumepata viti 9 na hatujawahi hata siku moja kujigamba na hiyo kiti. So tuseme UDA ndio inatamba hapa Nakuru, ndio inadominate hapa Nakuru, na tuko nyuma ya His Excellency Ruto na tuko nyuma ya Susan Kihika kama gavana wetu, na tunasema wanawake waheshimiwe, na sisi tunasema sisi tunataka amani hapa Nakuru County. Sisi tunasema Mheshimiwa Gachagua ni Mkenya kama sisi, tunamkaribisha hapa Nakuru akuje apige siasa yake ya amani na aondoke, akuje afanye mambo yake aondoke, atuache na ile amani ametuacha nayo. Asilete hapa siasa ya incitement. Sisi hatutaki siasa ya incitement na matusi. Akuje akisema sijui ati kama wewe sio Mkikuyu ukipigia nani sijui utakutwa kwako. Hiyo siasa ya incitement hatutaki. Tunataka kila mtu akuwe na democratic right ya kufanya vile anataka, ya kuwa kwa mrengo ule anataka. Hao wenye wameenda huko wamebabaika kidogo, lakini kusema ukweli watarudi. Mimi nakuhakikishia, give them a few months, watakuwa wamerudi pande hii, kwa sababu ni kubabaika, walibabaika kwa sababu ile ya mambo ya Ol Kalou. But mimi nawaambia Ol Kalou it's just one constituency, na sisi tumepata 9. Sisi bado ndo tuna dominate as UDA party. Hao wameenda ni ile, unajua kwa siasa ni kawaida kubabaika kidogo, lakini nakuhakikishia watarudi. By December hao wote wameenda wa Monyoro watakuwa wamerudi kwa UDA, na by next year tunarudisha UDA party na rais wetu William Samoei, kwa sababu kila mtu ameona ile kazi William amefanya. Hata regime zile zimepita, hakuna mtu amefanya ile kazi William Samoei Ruto amefanya, na ndio tunamshikilia na tunasimama na yeye na tunasema William ni two term. Mambo ya kushambulia gavana wetu kutoka kwa Gachagua, niseme hiyo angewachia bibi yake, tukuja tudili wa mama kwa wamama, kwa sababu hata kwa mila zetu za Kiafrika sijawahi ona wamama wakirudishiana na wanaume. Hiyo angetuachia hii mambo yetu ya wamama tudili nayo kwa wamama, lakini ni aibu sana tuseme kwa mwanaume kukuja kuattack mwanaume which is a weaker gender, ni aibu sana. Awache gavana wetu afanye kazi, amwache na amani, na siku ile atakuja alete huyo candidate wake, tutapigana kwa debe, tutajua ni nani yako na nguvu.
Kwa majina ni Anthony Kamau, mwakilishi wa ward ya Nakuru East. Niko hapa kama mwanachama wa UDA. Niseme ya kwamba sisi kama UDA tumeamua na imekuwa ni our tradition to preach peace, kwa sababu Nakuru hapa tunaishi kama makabila ya Kenya. Wanasemaga Kenya nzima iko Nakuru na makabila zote ziko Nakuru. Kwa hivyo mimi niko hapa hususan Kusema amani, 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 kwa sababu umesikia na wengi ni wale ambao tunaheshimu kama senior politicians wameanza kuhubiri mambo ya kugawanyisha Wakenya, mambo ya ukabila, mambo ya rangi, mambo ya nini. Tuseme ya kwamba Nakuru tuko na historia, na historia yetu ni 2007. Ile tuliona 2007 hatuwezi taka kuona tena, kwa sababu hiyo 2007 ndio ilizaa chama inaitwa Jubilee, na ukiangalia Jubilee ilikuwa alama yake ni njiwa. Njiwa ilikuwa inaazimia mambo ya amani, na ni kuomba Wakenya hasa wa Nakuru tusisahau pahali tumetoka, tusizike amani ambaye tumeipalilia kwa miaka yote, kwa sababu wakati huu ndio tumeanza kukumbushwa, wewe ni wa kabila hii, wewe ni wa kabila ile, na ile hali mambo ya siasa ikiisha, tunabaki kuwa majirani. Tunaambiagwa unaweza chagua rafiki, lakini huwezi chagua jirani. Jirani yangu ana happen kuwa ni huyu, na huyu ni wa kabila ambao si langu. Ni mimi nijue vile nitaishi na yeye, na tunaishi na yeye kama familia. Kwa hivyo yangu ni kuomba watu wa Nakuru tuweke amani, na hata tumesikia kwamba kuna vyama ambavyo wanatembea next week. Tunawakaribisha wakuje wauze sera yao, lakini watuachie amani yetu, kwa sababu hao wanakaa nje ya Nakuru, lakini sisi kama watu ya Nakuru, kwa nini tukuje tugawanyishwe kwa misingi ya vyama, misingi ya ukabila? Tusikubali watu wa Nakuru, kwa sababu hii amani tumekuwa nayo kwa miaka yote. Biashara zimenoga kwa sababu ya amani, lakini mimi najua ya kwamba ile tuliona 2007 kitu kidogo tu ilifanyika na watu wengi walipoteza uhai, walipoteza mali yao. Kwa hivyo mimi yangu ni kuomba chama cha UDA, tunasema sisi ni watu wa amani na tutazidi kuhubiri amani, kwa sababu rais wetu kila pahali anaenda anasema azimio lake kubwa ni kushikanisha Wakenya wote, na aangalii kabila, aangalii watu wa wewe ni wa rangi gani, wewe ni wa mlengo gani. Yeye anatuambia endeni muhubiri amani, kwa sababu tunashukuru Wakenya walitupatia hii nafasi ya kuwafanyia kazi. Kwa nini sasa turudi kwenyu tuanze kuwagawanyisha kwa milengo ya ukabila, milengo ya vyama? Kwa hivyo sisi tuko na mandate ya UDA, na ninaambia wenzangu, kama unaona ya kwamba unataka a fresh mandate, sheria inasema vizuri, just resign, kuja na a fresh mandate ndio useme wewe ni wa chama ile. Lakini kwa saa hizi kama vile najua na vile imesemekana, UDA iko na wanachama 55 katika bunge la Nakuru, na hiyo tumeshikilia. Na kama mtu anaona yeye anataka kwenda chama ingine, aende a resign, tufanye mambo ya nomination. Hata tumekuwa na by election pale Ol Kalou, watu wetu pia wangepata kupata hizo goodies. Wewe resign, watu wenyu wakuja waletee goodies ndio tufanye by election. Lakini kama ulichaguliwa na UDA, the mandate, hata saizi ukiangalia ile inaitwa payslip ya hata mwenye amesema anaenda, kuna ile 10,000 na 5,000 inatoka inaenda kwa chama cha UDA, kwa sababu wewe uliprescribe na ukasign mkataba yako na chama. Mpaka wakati ile uchaguzi itafika, wewe sema uko chama gani. Lakini kwa saizi tuko kwa UDA na tunatetea viti zetu kwa chama cha UDA, kwa sababu tumeona yale ambaye rais amefanya na yale ambaye rais anatuambia tuzidi kuhamasisha watu wetu, amani, amani, amani. Kwa hivyo mimi yangu ni kusema ya kwamba watu wa Nakuru tushike amani na tusipoteze amani. Tukipoteza amani, mtajua ya kwamba iko na hasara kubwa sana. Kwa hivyo asanteni sana watu wa Nakuru East, nawapenda, nawafanyia kazi. Ninarudi kwenyu na report form, muniambie tumefanya hatujafanya, na hapo ndio tutaelezana mambo ingine. Asante.